Tukianza na tukio la kusafirisha ya bidhaa kwa njia ya magendo, kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 majira ya saa 12 na dakika 45 za jioni huko maeneo ya Dimani katika hizi bandari bubu, maeneo ya Dimani katika hizi bandari bubu ya askari polisi wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watu wawili wakiwa wanasafirisha bidhaa ambazo ni za magendo na pia ambazo tunaamini zimepatikana katika njia ambazo zisizo halali. Bidhaa hizo walizokamatwa nazo ni TV za aina mbalimbali takriban pisi 14 pamoja na redio. Na tuliowakamata katika tukio hilo ni mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Fahami Ali Hamisi, huyu ana miaka 27, ni mkazi wa Miembeni hapa Unguja. Lakini mwingine ni Ali Hamza Mwinyi, ana miaka 30, ni mfanyabiashara na huyu anaishi huko Bweleo. Kwa hizo TV tulizowakamata nazo ni hizi hapa kama ambavyo mnaziona. Tunaposema TV 14 ina maana hapa kwenye hili boksi ziko hizi ni pisi mbili za TV, kuna zingine hizi hapa. Haya maboksi yote yana TV kwa sababu hizi zote ni ambazo zilikuwa kwenye hayo maboksi, zote ni mpya za inchi 55 55. Kuna aina ya Samsung, aina ya Hisense na nini. Kwa hiyo zote hizi TV ziko hapa, lakini pia tumewakamata na redio nne. Kwa hiyo hizo redio nne kama ambavyo inaonekana, hili boksi lina redio mbili kubwa, Lakini pia boksi hili nyingine inazo redio zingine humo ndani. Humo ziko TV kama inavyoonekana, hizo zote, haya yote. Kwa hiyo baada ya kuwakamata hao ambao waliokutwa na hivyo vitu, inaonyesha wengine wanachukua huku mjini, aidha kwa wafanyabiashara wasio waaminifu wanaokwepa kwepa ushuru kwa ajili ya kusafirisha aidha kwenda nje ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi ili mwisho wa siku hatua stahiki zichukuliwe. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya usiku, majira ya saa 5 za usiku katika ufuko wa bahari ya Hindi hapo maeneo ya Funguni. Kwa hiyo tumekamata watuhumiwa wawili wakiwa katika harakati za kutaka kusafirisha sukari kwenda nje ya Zanzibar. Tumepata mifuko 50 ya kilo, mifuko 12 ya kilo 50 50. Kwa hiyo watuhumiwa tuliowakamata ni pamoja na Shaidi Yusufu Manga, huyu ana miaka 30, ni mfanyabiashara na anaishi huko Mafia mkoa wa Pwani. Huyu ni mkazi wa Mafia mkoa wa Pwani. Lakini wa pili ni Atibu Hamdu Masiku, mwanamume miaka 35, mfanyabiashara, naye pia ni mkazi wa Mafia mkoa wa Pwani. Kwa hiyo katika matukio haya napenda tu niwaambie wale wanaojihusisha na vitendo hivi vya kusafirisha magendo kwamba ni vizuri wakabadilika na wakafuata taratibu za kisheria. Polisi tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha hii biashara za kusafirisha kwa njia za vichochoro na kukwepa kulipa ushuru wa serikali, hatua stahiki zitachukuliwa na hizi operesheni zitakuwa ni operesheni endelevu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.